Swala kwa nini iwe lilbashar, isiwe warning kwa waovu? Kwa nini kule dhikra lilbashar na hapa nadhiran lilbashar? Kwa nini isiwe dhikra lilghafilin au lilkafirin na hapa ikawa nadhir lilghafilin au lilkafirin? Kwa nini wajumuishwe makundi yote mawili? Kwa sababu haya makundi yote mawili yapo katika msuguano katika ulimwengu, wote wanaishi katika ulimwengu mmoja. Makundi yote mawili haya yanaendeshwa na nafsi zao, nafsi ambazo zinaweza kuthibiti na zinaweza kubadilika, zinaweza kuwa wema, zinaweza kuwa wabaya. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaapia ile nafsi lawama ambayo ina jukumu la kuipeleka nafsi kwenye nafsi al-amara bisu au an-nafsi al-mutmainna. Kwa hiyo inawezekana kabaki muumini katika njia, lakini kuna vichocheo vinakuja kutoka kwa watu hawa wa kundi hili la pili. Wewe ushamba huo, si nini hivyo, usifanye hivyo, dunia yako, angalia maslahi yako, angalia kitu chako, angalia vile, angalia vile. Nafsi ya mwanadamu dhaifu. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Anaweza akatoka huyu katika njia. Na huku nyuma ukiangalia hizi aya tulizozisoma mara mbili karejeshwa huyu muumini huyu, karejeshwa katika njia au kubakishwa katika njia, kukumbushwa mara mbili. Mara ya kwanza kaambiwa dharni wa man khalaqtu wahida, niachie mimi, wewe fanya majukumu yako nilokupa. Hawa wengine hawa na vishawishi vyao na nini wao na maelezo yao, hawa niachie mimi. Maana yake wewe endelea kutenda. Mara ya pili kakumbushwa ilivyokuja fitna ya kuelezewa Saqar, wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab wa yazdada alladhina amanu imana. Nini maana yazdada imanahum? Maana yake asishughulike na fitna hii, yeye aendelee na majukumu yake. Mara mbili. Mara ya pili, pamoja na kuja ukumbusho huu, zile fitna na yale maneno na ule ushawishi na bilisi na nafsi na matamanio hayatakata kwa mwanadamu, yataendelea, yatakuja. Kama hajaja leo atakuja kesho, kama kamshinda sasa hivi anaweza akamweza baadaye. Kwa hiyo yatakuja vyovyote itakavyokuwa, ubaki katika njia. Nishakukumbusha mara mbili, na hii nakukumbusha mara ya tatu pia na kuonya. Najua uko kwenye njia ya imani, lakini nakuonya usije ukaiendekeza nafsi yako ukaja ukachupa ukatoka ukawafuata hao. Nimekuletea onyo ili nadhir na kuhofisha na kuona kwamba upo katika njia, endelea na njia yako. Kuna mambo haya, kuna mambo haya, adharni, niachie mimi. Lakini watu wanasema hivi, wanasema vile, lakini ndo maisha sasa hivi yanavyotutaka, lakini ndo vijana wa leo, lakini ndo unajua sasa hivi wakati umebadilika, unajua sasa hivi mambo haya sasa hivi yatakuwa, unajua itakuwa ngumu kidogo, unajua. Endelea vile vile nilivyokutaka uendelee, endelea. Kwa hiyo wote wawili wamepewa nudhur, onyo, halikumhusu mmoja kumuonyesha kwamba huyu muumini basi tayari yeye kashafanikiwa, halimuhusu nasema na hawa tu. Na yeye kwa sababu katika tabia ya mitihani walioumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sisi waumini tunadili na mambo ya ghaib. Ghaib, mtihani wetu mkubwa tuliopewa, kuna ulimwengu wa ghaib hatuoni, ambao sisi tuna wajibu wa kuuamini. Ulimwengu ambao tukipima kwa akili zetu za kibinadamu dhaifu tunauona hauingii akilini. Akili yangu ya kibinadamu inaniambia nipate sasa, ya baadaye siyajui. Mwanadamu sisi tumeumbwa katika maumbile haya na mtihani mkubwa upo hapo. Sasa huyu muumini anaweza akabaki katika njia, lakini anaweza akenda akenda akenda, kila wakati ukienda na muda anaona mwenzangu huyu anafaidi, mimi sijaona bado faida ninayoipata, kwa sababu aliyoahidiwa Yapo katika alam alghaib. Kaambiwa tu hii usifanye, kama hutafanya hivi malipo yake ni haya. Yule mwingine aliyekataa yeye kakifanya, akaona labda kuna starehe kidogo kaipata katika matamanio ya nafsi yake, na huyu anaona na yeye kaumbwa sawa sawa na huyu, hawana tofauti, maumbile aina moja, nafsi ni hiyo hiyo. Kwa hiyo anaweza naye akavutwa na nafsi yake akaenda kule akafata, naye pia akapewa hiyo nadhiran lilbashar. Yote haya tumeyaleta kwa makundi yote mawili, wema na wabaya, walioamini na waliokataa. Jambo gani? Kama ni sakar au kuhusu kadhia ya dini ya Kiislamu au kadhia ya kutengeneza mwanadamu akhira yake.